Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, makombora na mashambulizi kutoka angani yazidi kuua raia mjini Tripoli na viungani. Wanawake Sudan Kusini washukuru kuwepo kwa vituo salama vilivyoanzishwa na UN. Na mashinani tutasikia kutoka kwake gavana wa mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu ya Aprili 15 mwaka 2019. Karibu tuanze habari zetu. Nchini Libya, idadi ya watu waliouawa tangu kuanza kwa mapigano kwenye mji mkuu Tripoli tarehe 6 mwezi huu wa Aprili imeongezeka na kufikia 48. Patrick Newman na maelezo zaidi.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA imesema miongoni mwa hao 48 waliouawa hadi sasa ni pamoja na raia 13, huku ikiongeza kuwa idadi inatarajiwa kuongezeka kutokana na mashambulio kutoka angani na makombora yanayoendelea kuporomoshwa. Idadi ya raia waliokimbia makazi yao nayo imeongezeka na kufikia zaidi ya 18,000, limesema shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, huku likifafanua kuwa miongoni mwao hao 2500 wamekimbia makazi yao ndani ya saa 24 zilizopita. Hata hivyo, IOM inasema maelfu ya raia bado wamenasa kwenye maeneo yenye mapigano kwenye viunga vya kusini mwa Tripoli na kwamba licha ya kuomba msaada waweze kuondoka bado hawajaweza kufanya hivyo. Hospitali nazo zilizoko kwenye maeneo ya mapigano zinaendelea kupokea wagonjwa kila uchao, mashambulizi yakikwamisha harakati za madaktari na magari ya wagonjwa kufikia wahitaji. Nalo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limethibitisha kushambuliwa bohari yake huku Ain Zara, bohari ambayo inahifadhi zaidi ya nakala milioni 4 za vitabu vya kiada vya shule za sekondari na msingi. Watoa huduma za misaada ya kibinadamu wanahofu kuwa kuendelea kuporomoshwa kwa mashambulizi kutoka angani na makombora mazito kwenye maeneo ya mijini kunaathiri miundombinu ya kiraia. OCHA imenukuu jamii ya usaidizi wa kibinadamu ikisihi pande zote kwenye mzozo wa Libya zizingatie wajibu wao kwa mujibu wa sheria za kibinadamu za kimataifa na zijizuie kushambulia shule na vituo vya afya sambamba na wafanyakazi.
Vituo salama vilivyoanzishwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuepusha wanawake na wasichana dhidi ya ukatili wa kijinsia nchini Sudan Kusini vimekuwa mwarobaini na mwokozi kwa makundi hayo. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Miongoni mwa vituo hivyo ni kile kilichopo El Ghazal ambacho hivi karibuni kilitembelewa na mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, David Shearer. Shearer ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS alitembelea kituo hicho kilichopo kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ambacho kimekuwa makazi mengine ya wanawake hao, ambapo hukutana hapa kubadilishana taarifa na uzoefu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, jinsi ya kuzuia vitendo hivyo, na wanafurahi kuwa katika kituo hicho. Zaidi ya hayo, wanawake hawa pia wanalitumia eneo hilo kama kituo cha kujifunzia ambapo wanapata ujuzi wa aina mbalimbali ili kuboresha ustawi wao. Mathalan, wanatengeneza shanga ambazo zina gharama ya kati ya dola 10 hadi 15, kiasi ambacho ni kikubwa katika nchi yenye viwango vya chini vya mapato. Na wakati ambapo wanakuwa watengenezi vitu, wanafurahi kwa kuimba na kucheza, ambayo ni tiba kwa kiwewe walichopata kutokana na majanga waliopitia. Mwanamke huyu ni mnufaika wa kituo hicho.
Kujamoni hata buko kan mun baka wogo ni ba ben war ni me
Magumu yote tuliyokuwa tunakabiliana nayo kama wanawake yamepungua na tunakuja hapa kutatua matatizo yetu.
yani yang yal war ba wo achi la ka lani yin ka ben na le ka kudo na kinda ben ka ben be achin kiti de ben jaga be di
Wakati tunaporudi nyumbani yanakuwa yamekwisha. Ndiyo maana mara zote tunakuja kutumia siku yetu hapa. Kituo hiki kimetusaidia sana sisi wanawake.
achin kiti de ben war ka da logo achi war.
Kitengo cha usaidizi cha ulinzi cha UNMISS kinafanya kazi na wadau wengine kujenga vituo kama hivyo vya usalama kwa ajili ya wanawake, ambapo Bwana Shearer amesema angependa kuona ni kwa namna gani Umoja wa Mataifa unaweza kushirikiana na serikali katika eneo hilo kutengeneza fursa zaidi kwa watu na hususan wanawake.
For the United Nations and with many people from the United Nations here with me, the future for women is very, very important for us in South Sudan.
Kwa sababu kwa Umoja wa Mataifa na kwa watu wengi kutoka Umoja wa Mataifa ambao wako nami hapa, mustakabali wa wanawake ni muhimu sana kwetu nchini Sudan Kusini.
Vituo salama kwa ajili ya wanawake na wasichana vilianzishwa na Umoja wa Mataifa kwa kushauriana na jamii na wanawake na wasichana kushirikishwa katika kuichora ramani ya jamii yao na kuonyesha ni nyakati gani na wapi ni salama na ambapo si salama.
Punde tutasikia kutoka kwa Gavana Mike Sonko kutoka Kenya.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na jukwaa la wahariri TEF wamewatunukia tuzo waandishi wa habari 10 ambao wameangazia kwa ubora habari zinazowahusu watoto katika mwaka 2018/19. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Usia Nkoma Ledama, afisa mawasiliano wa UNICEF Tanzania, anasema UNICEF na jukwaa la wahariri TEF walianza kwa kuwapatia mafunzo waandishi wa habari ili kuwanoa na kupanua uelewa mpana katika masuala ya watoto, ambapo tangu mwaka 2017 waandishi wa habari 80 wamepatiwa mafunzo maalum. Kisha ndipo likaja wazo la kuwatunukia wale ambao kwa ufanisi mkubwa wamejikita katika kuandika na kutengeneza vipindi vinavyolenga kuwapa sauti watoto.
Tunafurahi sana kwamba ushirikiano huu na Jukwaa la Wahariri haujaishia tu katika kutoa mafunzo, lakini pia unakwenda hatua mbele zaidi ya kutambua sasa wale ambao wakishapata mafunzo yale wanayafanyia kazi, lakini kutia chachu kwa wengine na wenyewe kuendeleza bidii ya kuhakikisha kwamba masuala ya watoto hayawachwi nyuma katika mustakabali mzima wa habari hapa nchini kwetu. Na hili ni muhimu sana kwa sababu tunajua Tanzania nusu ya Watanzania ni watoto. Chini ya miaka 18 ni watu milioni 28. Takriban nusu wa Tanzania wote ni watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapopanga mipango yetu ya maendeleo, tunapozungumza masuala yote, lazima tufikirie kwamba tunayo nusu ya population ambayo ni lazima itizamwe kwa jicho la kipekee, ni lazima ifanyiwe uwekezaji chanya ili kusudi iweze kuja kuleta faida kwa taifa na kwa nchi kwa ujumla.
John Kabambala ni mmoja wa washindi 10 wa tuzo za mwaka huu. Hapa anaeleza alivyoipokea tuzo hii.
Tuzo hii imenipa hamasa kubwa kwa sababu furaha ya mwandishi wa habari ni kuona kazi yake inapata mrejesho. Kwa hiyo kwa kupata nafasi tena kuwa miongoni mwa washindi wa tuzo za mwaka 2018/19 inamaanisha kwamba Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa kushirikiana na UNICEF Tanzania, ina maana kwamba walisikiliza, wakasoma na wakaona kazi yangu, na ndio maana wakanipatia nafasi nyingine tena ya kuwa miongoni mwa washindi wa tuzo za mwaka huu. Kwa hivyo ni hamasa kubwa na furaha kubwa.
Na sasa ni mashinani ambapo leo gavana wa Nairobi nchini Kenya Mike Sonko anazungumzia harakati za kuzingatia mazingira safi kwa mji anaouongoza alipohojiwa akiwa hapa New York Marekani kwenye mkutano wa wakuu wa miji uliofanyika kwenye Umoja wa Mataifa.
Tuko na kitengo cha kupambana na hiyo mambo ya environment, pia kuna NEMA. Kwa hivyo tunafanya kazi nao vizuri kuhakikisha hakuna mtu anaenda kinyume na sheria vile inasema kuhusu masuala ya mazingira. Kwa hivyo tumejipanga kama vile tunasema safari hii Nairobi tuko na proper leadership, tunahakikisha sheria inazingatiwa na masuala yote hayo ambayo umeyataja, tunahakikisha hakuna Mkenya ambaye huvunja sheria. Kama hii mambo sasa unasema ya magari ambazo zinatoa moshi, naona national government juzi imekuja na sheria mikakati fulani ambayo kusema iko magari kiwango ya miaka fulani itakuwa hairuhusiwi kwa masuala nafikiri kama hayo. Na pia nafikiri swala la CBD yetu very soon hii mabasi kubwa ikishaletwa tutahakikisha kwanza tunaangalia mazingira kwanza ya CBD. And unlike ile miaka ambayo ilipita, mazingira ya Nairobi sasa yako mazuri.
Shukran Gavana Mike Sonko kwa maoni hayo. Na hivyo ndivyo naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.